Kupokezwa miili ya wapendwa wao pamoja na kupewa ushauri nasaha. Familia hizo zimepongeza hatua hiyo ya serikali wakidokeza kuwa sasa wapendwa wao watapumzishwa kwa njia inayofaa. Aidha, baadhi ya familia wameomba msaada kutoka kwa serikali na washikadau mbalimbali kugharamia mazishi na kusafirisha miili ya wapendwa wao nyumbani.
Tuliposikia habari on Tuesday ya kwamba DNA ambaye tuliyefanya mahali hapa imepatikana ya kwamba yeye ni kati ya wale ambaye walishaaga. So tukaambiwa siku kaa ya leo tukaweze kukuja mahali hapa tukachukua hizo miili. So tulianza safari on Sunday asubuhi, tukafika hapa jana. So asubuhi tumeamkia mahali hapa kuja tujue huo mwili kama ni wetu. Na kufikia saa hizi tumeonyeshwa tu kwa picha jinsi vile walivyomfukunya na jinsi vile alivyo, na DNA yake imeshikamana na DNA ambaye kijana yake alifanya. So wakati tumekuja tunaulizwa, mmekuja na gari, na tukawa ya kwamba hatukukuja na any means ya kuweza kumchukua huyo ndugu kama ni wetu, na hiyo ndio changamoto ambayo niko nazo. Iwapo tutapewa huo mwili, vile tutausafirisha mpaka Western.
Tusonge mbele ambapo katika juhudi za kupiga vita.